Shalom, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nakuja kuzungumza na wanawake, hasa wale ambao wapo kwenye ndoa na wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, wale pia ambao wameachwa na wachumba zao au wameachwa na waume zao. Tutaanza kwa kuzungumza, mume wako amebadilika, mume wako sasa hivi haeleweki, au mchumba wako wa kiume haeleweki sasa hivi, amebadilika. Hivi ushawahi kujiuliza kwamba amebadilika tangia lini? Amebadilika kipindi kile ulipoacha kuomba. Ameanza kuchelewa kurudi kipindi kile ulipoacha kumwombea. Ameanza kuwa na chukichuki ovyo ovyo tu ndani kipindi ulipoacha kuomba. Yeremia 31 ule mstari wa 22 anasema kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Ndio unaweza kujiuliza kwamba atamlindaje mwanamume? Je, utamlinda kwa kuangalia call zake ambazo amempigia mnani, kwa kuangalia kwa kupekua simu yake? Utaangalia kwa kupekua Facebook? Utaangalia kwa post anazoposti status? Utaangalia kwa kuangalia TikTok yake? Hapana. Ndipo unapata kwamba Mungu anakuambia katika maandiko, anasema kwamba Bwana asipoulinda mji, wakesha wafanya kazi bure. Wewe unayefanya hivyo ukiamini kwamba ndipo utaweza kumlinda mume wako, wewe unafanya kazi bure, unakesha bure. Bwana asipoulinda mji, wakesha wafanya kazi bure. Kinachotakiwa wewe ni kumwombea mume wako kwamba Mungu mfunike kwa damu ya Yesu Kristo, mfunike kwa damu ya Yesu. Mwanamke anailinda ndoa kwa maombi. Mlinde mume wako kwa maombi. Mwanamke muombaji ndiye anayeweza kustahimili mikiki mikiki iliyopo kwenye ndoa. Mwanamke ambaye haombi, hata kama una mume huombi, wewe hiyo ndoa ni ya muda tu. Kuna mikiki mikiki inakuja, utajikuta unashtuka mshaachana. Utakuta unashtuka mume wako ameshaoa. Utakuta unashtuka mume wako tayari ana nyumba nyingine huko na watoto wengine. Mwanamke kinachomlinda na kumpa amani ni kuomba. Ndio maana ukisoma katika Ezekiel utakuta anasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Mwanamke kwenye Biblia ni kiumbe ambacho kina nguvu zaidi katika ulimwengu wa roho. Ni kiumbe ambacho kinaweza kuzuia mafanikio ya mume wake. Ndio maana ukisoma pale katika maandiko anasema kwamba mwanamke ni kama chombo dhaifu, ila sio dhaifu, ni kama chombo dhaifu. Mwanamume akae na mwanamke kwa akili. Kwa nini akae naye kwa akili? Mwanaume mwenye akili atakaa na mwanamke wake kwa akili ili yana kidekeze kile chombo kimtamkie baraka ili aweze kufanikiwa. Sasa mwanamke ukiwa sio mwombaji, mume wako hataona kitu cha kukitafuta kwako. Hakuna mwanaume ambaye hapendi mwanamke mwombaji. Yani uelewi tu mwanamke. Mume wako anarudi kutoka kazini, anagonga mlango hivi, anasikia ndani mke wake unabubujika maombi, unasema Mungu mbariki katika kazi yake, Mungu mbariki katika maisha yake, Mungu mbariki mume wake huko mume wangu huko anakotembea. Unafikiri anajisikiaje? Atakaa mlangoni akae hapo. Hata atakapoenda nataka kwenda kutongoza mwanamke mwingine, atakumbuka tu mke wangu huko ndani anaomba. Ataogopa kwanza kusema mbona kama nitakamatika hivi, mbona yani, ataona mbingu zinamwangalia kila mahala. Lakini mwanamke, huwezi kumtega mume wako kwa kusema eti utavaa nguo nusu uchi ndani unapopika ndipo utamshika mume wako. Wewe mwanamke, wewe mwanamke, pole sana wewe. Oh, pole sana. Huwezi kufanikiwa katika hilo. Huwezi kufanikiwa katika hilo. Mwanamke kuwa muombaji ndipo unaweza kuilinda ndoa yako. Unaweza kuiokoa ndoa yako kwa maombi tu. Huwezi kusema eti kwa elimu za dunia kuvaa nusu uchi. Utawashinda makahaba ambao wana mapaja meupe, wewe kwako yanachunusi kila mahala. Yanachunusi ovyo ovyo meusi kwa sababu ya tabu ambazo unazipitia katika maisha yako. Wananukia wanawake. Wananukia. Wewe utaweza kufikia viwango hivyo? Muombe Mungu akupe marashi ya Roho Mtakatifu. Mume wako anapokuja harufu yako haikuti sehemu yoyote ile. Harufu nzuri ambayo imezidi manukato yote ni harufu ya Roho Mtakatifu ambayo inakuwa imekufunika wewe. Mume wako anapokuja kukukuta wewe, hakika hawezi kuona kitu chochote. Akienda popote pale atakukumbuka. Ndio maana sio maumbile ambayo